Barton Kevogo Zisaga. Kazi ambayo naifanya, ninahubiri kwa kanisa la PAG, tena nafanya kama education officer AO Emuhaya stroke CSO, curriculum support officer. Elimu katika nchi ya Kenya, ya kwamba Daktari Matiang'i amechukua mwelekeo mzuri na njia nzuri, sababu tumeona elimu ikizorota katika nchi yetu, ya kwamba hata wanafunzi wanatoka kwa vyuo vikuu, wengine hata wanapokuja tuwaajiri tunashindwa, hawa walipitia kwa vyuo kweli? Na wengine pia tunashangaa, kwa mfano tunasikia mwanasiasa fulani amefuzu na degree fulani, na tunashangaa zile degree tunajua zinahangaisha watu, hata sisi tunang'ang'ana bado tunafanya kuandika projects zinatushinda, na wao wanapita tu direct, tunashangaa. Amechukua mwelekeo mzuri, tunampatia heko, akaze kabisa, ndiposa tukapate elimu yetu ikiwa na heshima. Jambo la pili, kwa upande wa walimu, kwa kweli serikali walisema ya kwamba waliwapatia nyongeza, lakini hatujaona ikitekelezwa. Tunashangaa kwa sababu walisema it will be faxed kwa budget ya 2016 2017, na tunashangaa mbona hawakufanya ile special budget wapitie ndani. Kwa hiyo hatujawahi kuona wakipata matunda yale, bado tunatarajia.
PH watu waliharibu, walikuwa wanasema permanent head. Si hiyo, it should be proper head something, kichwa iliyo mzuri sana. So nataka niseme hivi, licha hata ya kuambiwa na watu, nyinyi mmezeeka, mbona mnasoma na watoto? Sasa nyinyi mnafanya nini? Mungu hawezi akakuaibisha tena. Wacha nikwambie, kama una hofu ya kuretire, soma tu uwe na masters and above. Dr. Kemoli has been my friend in music, Arthur Kemoli, yule wa Nairobi University. So nilienda nikapigako piano, akaniuliza ulijifunzaje? Nikamwambia Mungu alinifunza kwa ndoto, nimekuwa kipawa yangu. So akaniambia kwa hii kipawa wewe ukisoma unaenda mbali sana.
Mpaka serikali ichukulie hili swala la madaktari kwa uzito unaostahili, kwa sababu madaktari sio kama walimu. Hata vile wanavyodanganya wataajiri madaktari, tunaona watu wetu wataendelea kupata tabu, kwa sababu ni kama madaktari wameamua na wakitafuta nchi za nje waende kufanyia kazi kule, si serikali itabidi italeta madaktari wengine kutoka nje ambao itawalipa hata zaidi kuliko hawa. Na madaktari ni watu wamesoma vizuri, wanajua kama walimu, they know pesa ziko, mbona wasiketi? Tunataka rais wetu na wanasiasa wachukulie hili jambo na uzito, waite madaktari wawaambie what are they offering, badala ya kunyamaza tu.
Mimi ni mwalimu, ukisikia nikiongea Kiswahili, mimi pia ni mwalimu wa Kiswahili. Mwalimu wa Kiswahili na somo la dini CRE katika shule za sekondari. Na vile vile pia nilikuwa nafanya guiding and counseling. Ni vitu kama courses mbili, 2 in 1. Unakuwa unasoma mwalimu na vile vile unasoma guiding and counseling. Ni kudeal na wale watoto ambao inasemekana ya kwamba wako challenged kidogo.
Haya, anakata.
Ikawe ya baraka katika maisha yetu. Ni kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Atushangilie wote. Asante sana. Kwa hivyo atakuwa wa kwanza kuonja.
Yomuhe ne oromba njiweka.
Atumshangilie. Asante. Hata na mimi naoji.
Umefika pale huko. Wageni ambayo mmekuja, Toa shukurani uhai tufike mwaka hapa, lazima wanikumbuke ama watukumbuke tuje kidogo ambayo utapatia hawa wakiomba. Kwa hiyo ati nyinyi mlinisomesha, mmenipa njia, lakini sitaki wewe ukae kama hawa, wewe kama.
Hamjambo, nina furaha kwa siku ya leo.